Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, katika Surat Al Hadid ambayo tumo katika kufasiri hivi sasa, tumesimama katika aya ya 6 na leo tunaanza aya ya 7. A'udhu billahi minash shaitani rajim. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. Aya 7 na 8 ya Surat Al Hadid. Inshallah tutakuwa katika kuelezea aya hizi mbili inshallah, na aya hizi zimefuatia baada ya aya 6 za mwanzo za maarifatullah, kumjua Allah vilivyo na sifa zake na uwezo wake, kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa na yeye anasabihiwa, anatakaswa na kila kiumbe kilichokuwepo ulimwenguni, na kwa sababu yeye ndio mwenye kustahiki kutukuzwa na kutakaswa, kwa kuwa ameumba mbingu na ardhi. Yeye ndio mshindi kwa kila wakati, Al-Aziz, mwenye nguvu za kushinda tu, lakini hatumii nguvu hizi ovyo ovyo kama kiumbe. Binadamu akishakuwa na nguvu hajali, nasema haki au batili, na nguvu, kuna mtu anaweza kunirudi? La, Allah kila kitu analeta kwa hikma, Aziz Hakim, na yeye ala kulli shay'in qadir, kwa sababu ana ufalme wa mbingu na ardhi, anahuisha kufisha. Na alivyokuwa tumemwona kwamba yeye al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin, naye anajua kila kitu, wa bikulli shay'in alim. Ameumba mbingu na ardhi, baadaye istawa ala al-arsh, akawa katika kiti chake cha enzi. Anajua kila chenye kushuka kuingia kwenye ardhi na chenye kutoka ardhini na chenye kushuka kutoka mbinguni na chenye kupanda juu. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu. Wa huwa ma'akum aina kuntum, yuko pamoja na nyie popote pale. Kwa hivyo wallahu bima ta'maluna basir, kila mlichokifanya Mwenyezi Mungu anakiona, mlichokifikiria Mwenyezi Mungu anakijua. Alipokuja akaelezea tena lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'u al-umur, mwisho yeye ndiye mwenye kumiliki mbingu na ardhi na kila kitu kitarudi kwake. Nani atamlaumu mtu? Hawezi kumlaumu. Kuna mtu kati ya mkono wake hapa? Hakuna. Kwa hivyo lahu mulku samawati, ikiwa yeye anaamua anavyotaka mwenyewe, ndio kwa maana akasema wa ila Allahi turja'u al-umur. Halafu tukaelezea jana aya ya 6 masala ya kuingia usiku na mchana, na kwamba wakati mwingine unakuwa usiku mrefu na mchana mfupi, au mchana mrefu usiku mfupi. Hayo yote kwa hikma kubwa Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga. Na sisi binadamu usiku unaoingia, mchana unakuja, na siku ya pili inaingia, na siku ya tatu, na yeye yumo binadamu katika amali zake, wala hajali. Ndio nasema anajua kila kitu Mwenyezi Mungu amekupeni time, kila mmoja aishi muda wake, kisha basi anaondoka. Lakini Mwenyezi Mungu anajua yote, hutomficha kitu Mwenyezi Mungu. Wa huwa alimu bidhati sudur, anayajua yale yaliyokuwa vifuani mwa watu. Kwa hiyo tunakuja katika aya 7 sasa hivi, baada ya kujua sifa zote hizi na utukufu wake Mwenyezi Mungu na aya zilizopita hizi ambazo zinakuwekea wazi kabisa kumfahamu zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake. Ikiwa ni hivyo, aminu billahi wa rasuli, amri ya mwanzo. Ikiwa ni hivyo, basi muaminini Allah na mtume wake. Akaamrisha la pili, waanfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, na toeni katika aliyokufanyeni nyinyi kuwa ndo nini waangalizi wake mali zenu mlizopewa ni mali ya Allah. Kwa hivyo hapa baadaye Akasema faladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Mambo mawili yanaamrishwa hapa, aminu billahi wa rasuli, la mwanzo wa atfi na nini tena, wa anfiqu. Mambo mawili anfiqu nini? Watakujua nini? Mimma jaalakum mustakhlifina fihi, hiyo dhamana uliopewa mwenyewe alikupa dhamana, anataka utoe. Sasa anfiqu, mtumie katika nini? Kupata nafaka au kupata vyakula. Anfiqu yani tumieni pesa zenu katika mambo ya kheri, kwa sababu wale walioamini, falladhina amanu minkum, basi wale walioamini miongoni mwenu, waanfaqu, na wakatoa mali zao, hao lahum ajrun kabir, watakuwa na malipo makubwa sana. Baada ya kuona aya hizi zilizopita, alafu Mwenyezi Mungu anazungumzia binadamu, anaambia enyi binadamu, na kuamrisheni tena kwa bilutfi wa rahma, kwa upole na kwa rehma. Mwenyezi Mungu anasema aminu billahi wa rasuli, yani maneno mazuri, maneno ya upole kabisa, ya rehma ndani yake na hikma ndani yake. Baada ya sifa zote zile, anawapa amri, aminu billahi wa rasuli, mwaminini Allah na mtume wake. Anavyosema kwamba muamini Allah na mtume wake, hapa anawaambia watu wote, sio kwamba anaambiwa Makureshi tu, na kila anayesoma mpaka kiyama saa. Sifa za Mwenyezi Mungu hizi nimeziona baadhi. Je, hastahiki kuaminiwa? Anastahiki. Kwa hivyo aminu billahi wa rasuli, mwaminini Allah. Ikiwa makafiri wanaambiwa ni kama kupewa indhar, wanaonya Mwenyezi Mungu ndio hivi, na wao wanajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani kaumba mbingu na ardhi, wenyewe wanasema Allah. Sababu ikiwa na dalili, basi huyo Allah mnaamini kashusha kitabu na mnamjua huyu mtu al-amin as-sadiq al-amin, amekuleteni mwongozo yote, rushdi, hidayah yote imo hapa katika kitabu cha Qur'an. Kwa nini amwamini? Lakini sasa hapa mambo mawili ametaja kwamba aminu billahi wa rasulihi, anataka Mwenyezi Mungu kwamba huyu Allah ambaye hivi na hivi na hivi kwa sifa anastahili kuaminiwa yeye, na yeye katoa amri aminu billahi wa rasulihi. Aminu billahi wa huwa Allah, muamini na msadikishe na kuamini kuwepo kwake na maneno yake na mitume yake aliyotuma, na huyu mtume alikabidhiwa Qurani hii mwongozo, hidaya, ili waeleze watu. Aminu billahi wa rasuli, mwaminini Allah na mtume wake. Yeye ndio aliotoa amri mtume wake aaminiwe kwamba ni mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtume wa Allah, rasulillah, rasulihi manake yarja ila Allah, yaudu ila Allah. Kwa hivyo mwaminini Allah na mtume wake, huyu mtume akhir al-anbiya wa sayyid al-mursalina wa khairu khalqi llahi fil kaun, alikuwa mbora wa kiumbe katika viumbe vyote katika ulimwengu wote, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamweka mtume wake katika pahala, wewe usiwe na shaka kwamba kauli hii ni amri ya Allah, anaamrisha watu wote mpaka siku ya Kiyama kwamba umwamini mtume huyu. Aminu billahi wa rasulihi. Wal imanu billahi la yuaddu imanan kamilan abadan. Imani kuamini Allah peke yake sio imani kamili. Makureshi wameshasema kabla, sa'alta man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Allah ndio namuamini. Tayeb, naabudu masanamu liyuqaribuna ila Allah zulfa, watusogezee salamu zetu hizi, peleka salamu salamu bora Bora nyimbo ya Bakari Abedi, njiwa apeleka salamu ala wanaweza kuchukua barua kaifikisha ukimfunga mguuni, lakini sanamu litapeleka salamu? Haiwezekani. Kwa hivyo huyu Mtume sallallahu alaihi nabii ambaye Mwenyezi Mungu anamthibitishia katika aya, msione maneno madogo, aminu billahi wa rasuli, uchunguze nini kusudi lake. Mnapokuambia kwa muamini mtume wangu, kwa sababu mimi mkalifisha, fikishe ujumbe. Aminu billahi wa rasuli, alimani peke yake bila kumwamini mtume yeyote nimkataa. Mimi naamini Mungu yupo na kaumba vitu vyote ndio, lakini Mtume Muhammad kaja wakati wa ubedui, wakati wa karne za mwanzo, watu katika ujinga hawajui kuandika. Sisi tuko katika modern life, maisha ya kisasa, maisha ya nini, ya makompyuta na maisha ya nini. Taamini mtu alikuja miaka sasa wewe unamwamini Mwenyezi Mungu kaumba vitu vyote ndio, lakini Muhammad ye na yote alikuja katika kitabu chake, si amempewa yeye, amepewa jukumu la kufikisha. Kwa hivyo huyu ambaye Mwenyezi Mungu aliyemleta ili atuoneshe dalili na njia ya kupita ya kufika kwenye mardhati llah, na akatuonesha njia ya kuepukana nayo kwenye kupambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu na ghadhabu zake, sakhatullah, nakimbia hizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametetea mtume huyu kama ni mlango, na kila pahala ukitaka kufika ndani lazima upite mlangoni. Kwa hivyo yeye kama babun, mlango ambao wa huwa albab, naam, min ghairi alabwab, sio milango yote, basi huu ni mlango ambao unaweza kukufikisha ukakuingiza katika janabi Rahman, katika utukufu wake, ukamjua vilivyo, ukakurubia kwake na yeye akakurubisha kwake, ukapata radhi zake. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetufikisha huko. Tayib, hal hi khitabu ya aminu billahi wa rasuli. Kwa nini wanaambiwa waumini na wao wamshaamini? Aminu, si tushaamini, tumesema la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ndio aminu. Kwa wale ambao hawajaamini bado ndio wanaitwa, ndio waliolengwa kwa ajili ya nini? Kuwapa dalili za kutosha ili wamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Taibu, wale walioamini bimaana dawimu, mdumishe katika ibada, mdumishe katika nini? Katika kumwamini Mwenyezi Mungu, msikosee. Na kwa hivyo imekuja aya nyingine pia, ya ayyuhalladhina amanu aminu. Ala, amanu aminu, ndio hapa pia aminu kwa waumini, ndo aya hii pia naambia, ili ujue kwamba hii alkhitab lilkull, wito huu kwa wote alioamini asioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aminu billahi wa rasulihi, mdumishe muendelee katika uzi ule ule, bali mzidishe imani zenu kumwamini Allah wa rasulihi, na mtume wake, walkitabi alladhi nazzala ala rasuli, na kitabu kile aliyomshushia mtume wake, walkitabi alladhi anzala min qabl, na vitabu ambavyo walioshusha kabla yake, min at-Taurati wal-Injil wa suhufi Ibrahim wa Musa wa akhiri wa akhiri wa Zabur. Hivi vitabu walioshusha kabla yake vile walioshushiwa, sio ilikuwa mikononi mwa watu, pameshachafuliwa chafuliwa wote. Na kwa sababu wakati wa ibada, wakati wa mitume ile imeshapita na vitabu vyao vimeshakuwa written off, havifai, vimesha expire. Kwa nini sisi tunatakiwa tuwe tunatumia kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hichi kitabu muhaiminan ala kulli shay, imekuja juu ya kila kitu, chenye kuelekeza kila kitu na kueleza. Kwa hivyo aya nyingine hiyo, pia akasema kuna man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, anayekufuru yote katika nguzo za imani, sio billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Hapa wa man yakfur, na yote anayekataa na kukanusha, anayekufuru kwa kufuru Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake wal yawmil akhir. Hapa basi imepungua moja tu, alimani bil qadar, haijatiwa katika.
Kama kuna sema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, wote pamoja, rasul wal mu'minuna wote, kullun, wote pamoja, amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli. Imetajwa ngapi? Nne. Yaumul akhir haipo wala alqadar haipo. Inakuja qadar katika aya chungu zima. Khalaqa faqaddara, akakadiria kila kitu. Subhanallah. Kwa hivyo ikiwa je, waman yakfuru billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida, amepotea upotofu wa mbali kabisa. Kwa hivyo huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hajaaminiwa kwamba ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuja kutuonesha njia ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, wape watu waonye watu, yaduluna ala Allahi, na kutubainisha njia ya kheri, njia ya rushd na hidaya, na kutufundisha njia ya siratu mustaqim. Kwa hivyo lazima tumwamini, aminu kwa wote, kwa waumini wadumishi na waendelee katika imani yao, kwa wasiokuwa waamini wanakaribishwa kuzingatia ili waingie katika dini. Lakini aya sasa imetaja mambo mawili. Amri ya mwanzo al-iman billahi wa rasuli, na hii rasuli mara chungu zima anaambiwa qul qul qul, sema sema sema, waambie. Anapata maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sawa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uhu, waambie kama mnampenda Allah nifuateni mimi. Na ikaja tena waatiu Allah wa atiu rasul, mtini Allah na mtini mtume. Aya chungu zima, dalili si moja tu za kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anatulazimisha tumwamini Mtume Muhammad kwamba yeye ndio alitumwa. Mpaka dakika ya mwisho, miaka 23 inapita na Mwenyezi Mungu anafunga buku na kutia sahihi na kusiri, pigwa mihuri na kufungwa kwa aya ya mwisho. Nini aya? Alyawma, leo akmaltu lakum dinakum, shakamilisha. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimekamilisha dini yenu, mwenendo wenu. Dini manake dini, ibada. Dini manake mwenendo wa maisha. Dini manake siku ya kiyama kwa hesabu. Hayo yote yanakwenda pamoja sambamba, ya matatu. Kwa hivyo hapa alyawma akmaltu lakum, nimeshakamilisheni mfumo, nifanye hichi, sifanye hichi, fanye hichi, sifanye hichi. Kitabu kizima Qur'ani kinakuelezea namna gani uishi. Ishi kana khuluquhu alquran, kama alivyosema Bibi Aisha. Vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tabia zake Qur'ani tupo. Qur'ani yamsha al-ardh. Subhanallah. Kwa hivyo hapa inapokuja amri wa atiu Allah wa atiu rasul, fala wa rabbi la yu'minuna, hawatuamini hata yuhakimuka fima shajara bainahum, wakuchukue ndio hakimu wao, wewe ndio kuwahukumia na kutoa jawabu wewe kila yale yanayotokea baina ugomvi wao. Tena basi, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, wasione katika nafsi zao hata uzito wowote. Mimi kanionea wallahi, ilikuwa anihukumie kwa maslaha yangu, lakini ndo mtume tena nifanye nini? Astaghfirullah. Ukisema hivyo umekwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu katika aya hii. Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, kisha akishatoa hukumu usiseme nimedhulumiwa. Wala yajidu fi anfusihim haraj, wala wasione katika nini haraj yoyote, uzito wote au kukataa hukumu yako wewe, mimma qadaita ya Muhammad, kwa yale uliyohukumu. Wayusallimu taslim bala wa rabbika fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wasallim amri kamil, manake kapewa full power, full authority ya kila anachoamua na kila anachohukumu, basi ni sahihi, hata ikiwa rongi ndani yake. Mwenyezi Mungu anataka iwe hukumu vile rongi kwa maslaha ya wewe kukutesti kwa ajili ya wewe umedhulumiwa. La, wallahi mtume kaamua sawa sawa, ndio Mwenyezi Mungu anajua, lakini hata kukupa kikubwa kuliko kile cha dhulumiwa, au sio? Mwenyezi Mungu ana hikma yake ati na mtume sawa sawa akielekezwa afanye kitu anaelekeza, wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa mapenzi yake. Ina maana kwamba lazima rejesheni kwa Allah na mrejeshi kwa mtume sasa, jambo lote likikanganyeni, rejesheni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, rejesheni katika hikma za mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi zake zinasema nini.
Kwa hivyo hapa aminu billahi wa rasuli, tushajua moja hilo. Idhan wale waliosema tunamwamini Mwenyezi Mungu tutajua kaumba na nini taib na mtume wake Muhammad tumwamini, la, wrong, imani wrong, haijatimia kabisa, lazima iwe pamoja na mtume. Hebu niambie aya ngapi unazosoma ya Muhammad Muhammad Rasulullah na maamrisho yaliyopo katika Qur'ani hii, halafu leo mtu aseme simwamini Muhammad? Unaamini alikuwa katika Qur'ani, lakini muamini Muhammad, basi mko hujaamini kitabu. Afatuminuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd, mnaamini baadhi ya kitabu na mnakufuru nyingine, mmekataa abadan. Halafu ikaja amri ya pili muhimu sana, hata tuone mambo mawili haya yanakwenda sambamba. Waanfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, na toeni infaq, mtoe zaka, sadaka na yote haya katika alivyokufanyeni nyinyi kuwa ndio khalifa, ndio waangalizi wake. Waanfiqu, na hii inaonyesha ahamiyat al-infaq, umuhimu wa kutoa katika dini, inakwenda sambamba katika pamoja nini na imani billahi wa rasuli na mtoe. Kwa hivyo baada ya kusha kuamini anakwambia na mtoe, na hii dalili kubwa ya imani yako unapotoa, kwa sababu unajua na una hakika kwamba yote haya katika mkono wa Mwenyezi Mungu na yeye ndo alionipa na alikuwa kwake Allah zaidi kuliko haya alionipa, na una uhakika kwamba kwa Mwenyezi Mungu atanipa tu atankitoa. Fadhaka al-iman, hiyo ndio imani. Wanfiqu, Mwenyezi Mungu ametuambia tutoe, tutatoa kwa sababu yeye mwingi wa rehema. Katupa bwana, nifanyie kazi fulani. Yule anafanya mbio, anajua hategemei 10,000 au 20, pengine apigwe 200,000 ghafla. Mkarimu mtu anatoa. Tayeb, karamullah inakuwa hali gani? Rehema za Allah inakuwa vipi? Halafu akuamrishe jambo. Hata tazama Mwenyezi Mungu anavyosema nini, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Nani anataka kujigamba akasema mimi mkopesha Allah? Man dha alladhi yuqridu Allah, atamkopesha Allah. Allah atakopa kwako pesa, hela kupa mwenyewe anakopa. Ndo baba akamtengenezea kisanduku, anatumbukiza shilingi shilingi, mtoto anatikisa. Mama, mwanangu leo mwisho wa mwezi mkavu, hebu nipe basi japo 5,000 nitoe. Baba unataka kukopa kwangu utanilipa, lakini labda nitakulipa. Anakufungulia, anamtolea, anampa. Aya hizi tena nitakudai wewe, ngoja upokee mshahara toka tarehe 29 za kila. Baba ushapokea mshahara? Bado. Siku ya pili, baba ushapokea mshahara? Mkono kanyosha, nipe, ushapokea pesa zangu ulizokopa kwangu. Ndio anatoa kwa furaha, na yule mtoto anafurahi kamkopesha babake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia na nataka kumkopesha Allah, Allah atakopesha, lakini ibara deko, mfanye mdeko kwa Mwenyezi Mungu wenu, anataka mtoe. Jambo kubwa kutoa, kwa sababu unapokuja ukatoa hata akasema wale watajua wale wanapokwenda kaburini, wanapokufa wakaona thawabu za kutoa ni kubwa, na ambatanishwa mbili pamoja katika hii, watajua wasema waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatia ahadakum almaut, isije kamjia mtu mauti ghafla, fayaqula, akasema anavyoona namna gani waliotoa wanavyopewa ujira mkubwa, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, basi ungelichelewesha kidogo, wiki moja, yani wiki siku moja tu, zote nitazitoa pesa zangu. Ila akhartani ila ajalin qarib faasaddaq faasaddaq, tena saddaqa shadi mbili, sad na dal, faasaddaqa, na nitatoa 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 kwa nguvu, tashdid katika ile fi'li yenyewe. Faasaddaqa wa akun min as-salihin, na nitakuwa miongoni mwa wenye kufanya mema. Ala, najua kwamba ni kwa hivyo tunapoambiwa anfiqu, hii infaq hii ina maana kubwa sana. Wanfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, tukae kwenye mustakhlifina fi. Mustakhlifina hii maana yake nini? Anta khalifa, wewe umepokea khalifa Abu Bakar Siddiq, khalifa wa mwanzo, khalafa Rasulullah, yule alladhi yakhlufu had, anayekuja nyuma yake akashika cheo chake yule aliyetangulia anakuwa khalifa, khalfahu, nyuma yake. Khalifa imetupatikana neno hapa, khalifa Abubakar wa Umar, Uthman. Khalifa wewe umepata kwa babako, kwa babu yako, kwa mamako, umerithi mali hiyo. Kwa hivyo kwa wewe umerithi na wewe utarithiwa. Ikiwa wewe umerithi kwa hiyo mali iliyokuwa mkononi mwako, anta mustakhlafi, umepewa amri basi uziongoze, uelekeze anapotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anfiku.
Wewe ulipokuwa mkononi, kama ilivyokuja kwako wewe, ingelidumu kwa mwanzo, isingelifika kwako, na madha imefika kwako, umepewa muda maalumu. Utumie fikra zako, imani yako, elimu zako katika matumizi na Mwenyezi Mungu amekuongoza. Ukitumia vizuri, vibaya, kuna hesabu baadaye, kwa sababu hii ni adhamana tumepewa. Fa anta fi mirhala, wewe katika stage unapita njia tu kama uliopita kabla yake, na wewe utapita, watapokea watoto wako na wajukuu zako, na wao watapita, na mpaka siku yauma yarithu al-ardha waman alaiha, siku atakayorithi Mwenyezi Mungu ardhi yake na kilichokuwemo ndani yake, siku ya Kiyama. Hii ndio itaendelea hivi hivi, mimma istakhlafakum fihi, Mwenyezi Mungu amekupeni khalifa fi hadha mali. Kwa hivyo mali sio mali yako, ni malullah. Na kwa hivyo mali ya Allah, anta la tamliku malan, humiliki chochote wewe, wewe mustakhlafa fihi, lazima utekeleze maamrisho na yule alikupa mali hii, utekeleze maamrisho yake. Fa in atata, ukimtii, kwa hivyo wewe utapata thawabu, ajiri kubwa, na ukienda kinyume na hayo ungojee hisabu kali na adhabu lake. Idhan mali yako wewe umepewa kwa muda, lakini mali ya Mwenyezi Mungu imeitiwa katika mikono yako apendavyo Mwenyezi Mungu, kiwango anachokipenda Mwenyezi Mungu, na kwa muda anaotaka mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kitu chake anataka utoe katika abwabul khair, infaq, na kila mwenye kutoa zaidi anapata daraja kubwa zaidi. Halafu hapo ndio utaona wale wenye kutoa kwa mujibu wa imani zao wanashindana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili uwe unafika kwamba unapotoa Mwenyezi Mungu atasikia baraka na atakupa nyingine. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin yusbihu alibadu fihi, hakuna siku yote ambayo binadamu anaamka, waja wa Mwenyezi Mungu anaamka, illa malakani yanzilani, isipokuwa malaika wawili wanashuka. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja wao anasema, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye kutoa chenye khalafa, mustakhlafa fihi, kingine kije nyuma yake baada yake, yani mzidishie, mzidishie. Wayaqulu al-akhar, na malaika wa pili asema nini? Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mola mpe yule kushika zuia akataki kutoa, mpe uharibifu. Ikiungua mali yake, maduka yake, kilini, ikiharibika, ikiibiwa, ikipotea, talafa ndo maana yake haribu. Ewe Mola. Qala Allah Ta'ala, anfiq ibn Adam. Mwenyezi Mungu anasema anfiq ibn Adam, toa ya binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema toa ya binadamu, yunfaq alayk, na wewe utapewa. Anaitoa nini mwenyewe Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ayu islamun khair na sahaba akasema tut'imu at'am wa tut'imu at'am wa tuqri as-salam ala man arafta wa man lam ta'rif, mlishe chakula watu na msalimie watu kwa unamjua na usimjua. Kwa hivyo mali yote si mali yako. Yaqulu ibn Adam, kama inakuja katika hadithi nyingine, yaqulu ibn Adam, mali mali, mali yangu na mali yangu. Rasul sallallahu alaihi wasallam, binadamu apiga kelele mali yangu mali yangu, alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir. Kukathirisha utaki kutoa umezia, unazuia tu. Mkifala mkizuru makaburi mshakufa hapo na mtajua. Kwa hivyo anasema katika hadithi hii, mali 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 mali, binadamu wahal laka ya ibn Adam, unacho chako unachokimiliki wewe binadamu, min mali, katika mali yako, illa ma akalta fa afnaita, umeshakula umeshakitoa chote. Wama labista fa ablaita, umenunua nguo umevaa vikachakaa, nguo zikachakaa ukazitupa mbali. Au tasaddaqta fa abqaita, au umetoa sadaka ukazibakisha, nicho ndio mali yako hasa ukibakisha. Na riwaya nyingine fa abqaita au fa amdaita, na maana moja.
Na Mtume saa salam alipoleta nyumbani nyama akagawa sadaka. Je, ushagawa? Anaambia Bibi Aisha, ambaye amegawa isipokuwa katifu basi ndio nimegawa nyama yote imeshakwenda isipokuwa katifu. Akaambia nyama yote ndio imekwenda, hiyo katifu ndio iliyobakia, sio basi hiyo nyama ndio katifu ndio imekwenda, iliyobakia na nyama yote iliyogawa, kwa sababu niyo utaikuta faabkaita au tasaddaqta faabkaita. Kwa hivyo tutasoma hii aya, naona hata tujaimaliza. Tuendelee kidogo. Kwa hivyo wewe huna chochote ila ndio nini kile ulichokitumia wewe, tumia kwa hisabu, kwa sababu kuna hisabu. Tumia kwa hisabu, kwa sababu kuna hisabu. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, waliofanya kutoa basi hawatoi kufanya israfu kupindukia mipaka, wala hawafanyi ubakhili kupindukia mipaka. Wakana baina dhalika qawama. Naam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa hadithi hizi na zinaonyesha namna gani umuhimu kutoa, kwa sababu kile unachokitoa kinaingia katika mikono ya Allah. Wako wapi wale waliokuwa wakitia pesa yao mafuta mazuri? Si Bibi Aisha au Bibi Fatuma nafikiri. Akaulizwa kwa nini, akaambia ninajua kwamba kabla sijatoa kumpa maskini inapita katika mikono ya Allah kwanza, nataka iwe inapita kwenye na harufu ya manukato, harufu nzuri ya shilingi yake anayotoa peni. Kwa hivyo subhanallah. Ndio kwa maana katika aya tuko ladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika sifa za wenye kwenda peponi na wale katika mali zao wana haki maalum wanawekea Allah 2.5%, 2.5 katika mia, na katika mazao ina hesabu yake, na kwa hivyo na katika wanyama ina hesabu yake. Lakini kuna wengine ndio hasab imani za watu. Hiyo katika surati Sala Sail, wa fi amwalihim haqqun ma'lum, 2.5 hizi 2.5, sijui hata senti moja sizidishi. Na wengine la, almuhsinin kanu qalila min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun, hakuna maalum kwao, haqqun lisail wal mahrum. Wanatoa tu 5 katika mia, 10, 20 katika mia, hawajali, wanajua mali yote mali ya Allah, na kigawa inapita katika mikono ya Allah kabla hii. Kwa hivyo hizo ndio sifa darajat, almunfiquna hasabu imanuhum, kwa mujibu wa imani zao wana darajat kabisa umuhimu wake. Kwa hivyo na kutokuwa yule mwenye kubana, basi imani yake haijatimia kabisa, hakuna. Kwa hivyo hapa inapokuja aya waanfiqu mimma mustakhlafina fihi falladhina amanu minkum, wale walioamini miongoni mwenu wakafanya haya, waanfaqu, wakatoa, lahum ajrun kabir, hawa na malipo makubwa. Kabir sio alkabir haina mola kikubwa kimoja, lakini kabir haina mipaka ukubwa wake. Ikiwa mtoaji ajili mwenyewe Mwenyezi Mungu, basi ukubwa wake hakuna anaweza kukisia abadan. Hawa watapata tu ajrun kabir, basi itakuwa ajira kubwa kweli, si mchezo. Naam. Kwa hivyo hapa tutasimama inshallah kwenye hii aya 7 ya 8 kesho biidhnillah. Na haya yote naelezea sasa hivi. Aya hii aminu billahi wa rasuli wa anfiqu, maamrisho mawili sio? Aminu billahi wa anfiqu, muamini mtoe. Halafu inakuja aya inayofuatia ya 8, wama lakum la tu'minuna, kwa nini? Kitu gani kinachozuia msiamini? Na aya ya 9 inakuja alafu nini? Inakuja aya ya 9 wacha, alafu inakuja nini? Aya ya 10, wama lakum alla tunfiqu. Hizi aya mbili ya 8 na ya 10 inasherehesha aya ya 7 za amri mbili mlizopewa zile. Inatosha. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.